Hatimaye meneja wa mshambuliaji wa zamani wa US Gendarmerie ambaye kwa sasa anakipiga kunako klabu ya RS Berkane pale nchini Morocco, Samuel Joel Atolage amefanya mazungumzo maalum na kujibu tetesi kuhusiana na mshambuliaji huyo kutokuwa na furaha ndani ya klabu ya soka ya RS Berkane kutokea pale katika nchi ya Morocco. Katika mazungumzo maalum kwenye WhatsApp chatting pamoja na mimi, Bwana Samuel Joel Atolage nilimuuliza kwanza kuhusiana na tetesi ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii. Maana kuna tetesi sambaa zikafikia kuzungumza kwamba yuko tayari mwamba kuja ndani ya klabu ya soka ya Simba, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao, kwa sababu watu walisema tayari Simba ilikuwa imeshafanya mazungumzo naye na mwisho wa siku kilichokuwa kimebakia ni kukubaliana tu na klabu ya RS Berkane. So far so good. Katika mazungumzo yangu na yeye nimemuuliza, nimeona tetesi kwenye mitandao ya kijamii zikimtaja mchezaji ambaye mnamsimamia kwamba hana furaha ndani ya klabu ya RS Berkane. Yeye kama meneja anazungumziaje swala hili na juu ya taarifa ya ujio wake katika klabu ya soka ya Simba kutokea nyumbani Tanzania? So far so good, majibu yake alikuwa anasema mwamba kwa maana ya Victorien Adebayor ana mkataba wa muda wa miaka 3 ndani ya klabu ya RS Berkane. Kwa hiyo haijalishi atakuwa na furaha ama hana furaha, maana yake ataendelea kusalia kunako klabu hiyo kwa sababu tayari amekwisha kuingia mkataba wa miaka 3. Sasa swala la yeye kuwa na furaha ama kutokuwa na furaha haizuii yeye kutumikia mkataba wake, bali anapaswa kuweza kuzingatia zaidi na kuheshimu mkataba wake kama ambavyo ameweza kuzungumza. So jamaa alinijibu akasema, he is under contract with them no matters what, 3 years contract. He may not be happy but the most he should respect his contract, katika sehemu ya kile ambacho kinaonekana. So baada ya swali hilo au majibu haya ambayo meneja amenijibu, ikabidi nimuulize kwa muktadha huo sasa ni kwamba ataendelea kucheza kunako klabu ya RS Berkane ama mpaka mkataba wake utakapomalizika, ama tunapaswa kupuuza hizi tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba huenda akarejea ndani, akaja ndani ya klabu ya soka ya Simba. So in that context, he will continue to stay at RS Berkane until his contract ends and this rumor should be ignored. Alichonijibu ni kwamba anasema then power is with RS Berkane, yani maamuzi ya mwisho yapo kwa klabu ya RS Berkane wao kuamua either kumtoa kwa mkopo kumpeleka ndani ya klabu ya soka ya Simba ama klabu nyingine yoyote ile. Swala la zuri eh? So yeye kama meneja eneo la usimamizi amesimamia, na swala la mchezaji sasa kuondoka kwenda kwa mkopo club fulani ama kubaki ndani ya club linabaki chini ya waajiri wake ambao ni klabu ya RS Berkane. So hicho ndicho ambacho anaweza kusema kuhusiana na tetesi ambazo zimekuwa zikizungumzwa kumhusisha Victorien Adebayor kutokea pale katika nchi ya of course Niger, na tunafahamu alifanya makubwa pia katika mazingira ya kiwango cha juu zaidi kwa namna moja ama nyingine. So far so good. Haya ni mazungumzo ya chatting kwenye WhatsApp kama ambavyo unaona hapo kwenye screen yako au kifaa ambacho unatumia kutizama kwenye mazungumzo yangu pamoja na bwana Samuel Joel Atolage ambaye ni manager wa mchezaji Victorien Adebayor ambaye huyu ni mwamba ambaye aliwahi kuhitajika pia na miamba ya Tanzania kama wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, na mara kadhaa pia hata wananchi waliwahi kuhusishwa kwamba ni kama walikuwa wameingia kwenye rada ya kuweza kuhitaji huduma ya Victorien Adebayor. So guys, zile tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzwa mwanzo kwamba Victorien anaweza akaja na nini, meneja amezikanusha na anasema hilo jambo liko chini ya uongozi wa klabu ya RS Berkane kutokea pale nchini Morocco. Yes, nafanya jitihada za kuweza kuwasiliana na rais wa klabu ya RS Berkane ili kuweza kupata pengine uainisho wa hii taarifa ambayo inamhusisha Victorien Adebayor kuhusishwa kutolewa kwa mkopo kuja kuitumikia wanalunyasi kwa maana ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutokea hapa nyumbani Tanzania. Una maoni gani? Naomba andike comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na